Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum fi kulli makan mutabiina alkiram. Shahri 9 yom 20, karibu sana katika show za NBC Premier League. Anakosekana katika kikosi kile ambacho kimeanza katika mchezo dhidi ya Merreikh ya Sudan, lakini Namungo wauaji wa kusini hao wakiwa wanaingia wakiwa na kumbukumbu ya sare bao 1-1, ni sambamba na Emmanuel Asante katika mchezo na Deriki Mkombozi ambao wote wanacheza katika safu ya ulinzi, tofauti na wananchi ambao wameanza na takriban wachezaji 9, wachezaji 8 kumradhi. Waamuzi katika mchezo huu ambao wamepewa dhamana kubwa, ambao wana jukumu kubwa la kusimamia sheria 17. Ni tofauti ya mchezaji mmoja tu ambaye alianza katika mchezo dhidi ya El Merreikh. Master Gamondi, kocha mkuu wa wananchi Yanga, Emmanuel Mwandembwa akianzisha dakika ya kwanza kipindi cha kwanza katika mchezo huu. Yao Yao Kouassi jaribu kuweka mpira moja ndani huko katika cheza nini, lakini mpira unakwenda nje.
Kilikuwa ni kipimo kikubwa. Tazama, hakupewa pressure yote na mchezaji wa Namungo, na unaweza sema timu ambayo imewekeza zaidi kwenye kiungo chao, cross ambayo inapita si Clement Mzize wala mchezaji mwingine wa Yanga ambaye yupo ndani ya box.
Nzengeli, Smart boy Max Nzengeli na boli anakataa Manyanya, anajaribu kupita tena, Max amefanikiwa kupita Nzengeli kwa mpira moja, lakini
Mchezaji ambaye ana uhuru mkubwa sana wa kuamua pale anapokuwa na mpira.
Pacome, Stefan Azizi, Max pia Nzengeli off target. Max pia Nzengeli, wananchi wamesimama na kushika vichwa, hawaamini kwamba Smart boy Max pia, pasi safi kutoka kwa Stefan Aziz, mita 6 tu anashindwa kuweka mpira ndani ya kamba.
Movement na pasi nzuri sana ya kupenyeza ile ya Stefan Aziz.
Kazi amesimama
Naam, amesimama kuhakikisha anawakumbusha.
katika utulivu sana vijana wa Namungo. Jacob Raymond jaribu kupita nao kule, Manyanya anakataa. Oh, hey. Anacheka Gamondi. Jacob Raymond, Masawe Manyanya, Silo Malisa hiyo hapo, tazama
Na alinyanyua mguu na kwenda kucheza sehemu mbaya ya Joyce Lomalisa ambao amekwenda kukita kwenye paja Hashim Manyanya.
akiwa anaendelea kuaminiwa na mwalimu katika upande ule wa kulia,
Naam, kwa mujibu wa line 2 ambaye yupo karibu.
kaupoteza Emmanuel Charles. Emma anajaribu kuhesabu Emmanuel Charles, nafasi kwa Namungo hiyo hapo, Masawe hii jaribu kucheza hali ya kwa Pacome Zouzoua, Stefan Pacome Deogratias katika umiliki wake ambao wanapita ama wanaipata Yanga.
Setup nzuri kutoka kwa Stefan, lakini jinsi alivyoupiga labda anataka kuukunja zaidi ule mpira. Namungo mpaka wakati huu imekuwa ngumu kupitika na kupiga mashuti nje ya box inaweza kuwa option sahihi kwa wachezaji wa Yanga.
Kaze amechukia kweli kweli Cedric.
Khalid Aucho alienda chini kiamini kwamba Masawe alicheza foul, lakini ukitazama Aucho alipoteza balance na mwamuzi kumpa faida. Damu tayari imekwisha chemka,
Kaze naye huku nje Clement Mzize akiwa analalamika mbele ya mwamuzi Mwandembwa.
ikionyesha ishara kwamba amegongwa kiwiko kichwani. Huu ni mchezo ambao wachezaji wanatakiwa kuwa bora zaidi ya ubora wao.
Haya, Stefan Azizi. Azizi anakamata mlinda mlango Deogratias, vipimo havijakubali. Pacome Zouzoua weka mpira moja ndani, anakwenda nini, nafasi anagongwa ndio, mpira unakwenda nje.
Alijaribu kupima mchezaji ambaye alikuwa na juu ni Clement Mzize. Hata hivyo ujazo wa kichwa alichopiga ni kikubwa na kuwa off target. Alikwenda kumgonga, naweza kusema baadhi ya vitu hivyo kama ambavyo vinaonekana. Joyce Lomalisa na kama kunguru anapaa. Deogratias Munish Dida anaweza control ule mpira na kuweka kwenye maya yake. Hii Lomalisa alimwambia hii hapana, huwezi kugeuka hapa. Anamwambia kijana, unaweza ukachukua mwamvuli huo ukautumia siku nyingine ukiwa na mvua. Hali ambayo ilimfurahisha Miguel Gamondi kwenye benchi la ufundi la wananchi. Ni Emmanuel Asante, mmoja wa wachezaji bora sana katika eneo la ulinzi la Namungo. Jukwaa kuu akionekana rais wa Yanga na makamu kwa pamoja.
Arafat Haji na Engineer Hersi.
Pambana Yao Yao Kwasi. Kwasi Yao Yao kaichapa kibao ile imefika. Oh! Kuna ishara hivi anaitoa.
Alilazimisha akaichapa shakaza ile mpira ndani, lakini Stefan Aziz sasa kufunga bao la aina yake.
Dakika 45 kipindi cha kwanza, akiwa anamwambia tupambane mwanangu. Wananchi si timu ya kubeza, na dakika 45 ndio hizo. Joyce Lomalisa Mutambala, fullback ya mpira ama back ya kushoto wa wananchi, akiwa anaomba mabadiliko hivi. Joyce Lomalisa akiwa anachechemea.
Naam,
Nickson Kibabage,
sina shaka analia Joyce Lomalisa, mambo hayo vizuri, hakuguswa, labda ile challenge ambayo alipewa kipindi cha kwanza na Hashim.
Kichuya, Shiza jaribu kusogea tena huko, Hashim weka cross moja na nafasi, napoteza nafasi Emmanuel Charles, nafasi ya wazi mno, na Mungu wenyewe hawaamini kile ambacho amekifanya Emmanuel Charles.
Mpira nusu mwezi ambao ulizungushwa, mwamba wa pili kwa Emmanuel Charles, wingback wa kushoto. Pengine hata yeye mwenyewe anajiona kitu gani ambacho alikuwa anapaswa kukifanya.
Nzengeli Maxi pia K Stefan Azizi, mpira unakwenda nje, off target.
Aligeuka Stefan Aziz, lakini labda uharaka ambao alikuwa nao alishindwa kupiga hesabu vyema.
Hiyo hapo alitafutwa na Maxi pia kwa K Stefan, akaiweka kwa Pacome. Hiyo hapo
Wachezaji Kennedy Musonda sambamba na Clement Mzize
Masawe Jacob Raymond weka mpira moja na nafasi kwa Namungo, mpira unakwenda nje, la haula. Namungo anaonekana kuwa hatari sana dhidi ya wananchi. Tazama hiyo hapo,
na Masawe alipokea pasi nzuri sana ya Pius Buswita, lakini uelekeo wa mpira kuelekezwa mwamba wa pili.
na mali imechukua na wananchi. Maxi pia Nzengeli, K Stefan Azizi anakata mitaa, Azizi we Azizi we. Weka mpira moja nane kwa Kibairo kwenda kupangua mlinda mlango Djigui Diarra anacheza tena na yuko chini. Derrick Mukombozi anaitwa Derrick Mukombozi, kadi ya njano.
Hii hapo alikuwa na bato kati yake na Dickson Job, hata pia katika mpira ambao ulirejeshwa tena ndani, naam, aliweza kumgonga usoni na mkono wake
Haya, nafasi kwa wananchi. K Stefan kapita mtu kautoa nje lakini wana wachezaji wa Namungo ambao kwa nje wanaambia tulieni wanetu,
Kevin Kongwe Sabato Kiduku.
mambo haendi sawa, unatoka mchezoni. Nje, unatoka mchezoni. Hatari kweli kweli.
Deogratias Munish Dida, tazama alichokifanya, kata ule mpira kisha akaanza kutoa burudani kwa wanachamazi hapa. Moja ya makipa ambao wana vitu vingi sana kwenye miguu yake
Mudathiri kwa Kwasi Yao Yao, hiyo hapo tena Jezi Dukapel Moloko kainyanyua, wanaondosha kunyoni Erasto Edward, Derrick Mukombozi kaenda kukamata Dida. Azizu amesalimu amri kwa wana Ruangwa.
kwenye eneo lao. Dakika 3 zikisalia kufika 90, naamini wanaweza kushikilia bomba.
Haya, Stefan hiyo hapo imepita Yao Yao Kwasi na Mudathiri haya bas. Hii ndiyo ambayo ilikuwa inasubiriwa na wananchi, akiwa anapiga simu na kuambia wananchi nimo, nipo mimi Mudathiri nipo. Yanga wanaandika bao. Ni kama jambo ambalo la kutokuaminika hivi, lakini ndivyo ilivyo. Wana Yanga wamechizika kweli kweli, jukwaa kuu hawaamini kile ambacho kimetokea. Hakika ilisubiriwa na wakasubiri na wakawa na subira vile vile wananchi, bado wa moto. Tazama, ilipigwa pembeni kwa Jezi Dukapel Moloko, akaifuata Emmanuel Asante, kaambia hapana. Stefan akaiweka katika njia kwa Kwasi Yao Yao. Dida aliitizama tu Muda kapresi ndani ya kamba, wananchi wakitangulia. Gol zuri linafungwa hapa, hadafu awal jamila jiddan.
Hata kama ulizoea kupata kikubwa, ukipata kidogo utashukuru. Baada ya mashambulizi kadha wa kadha, Yanga wanakwenda kupata bao kupitia Mudathir Yahya.
Moloko, Jezi Moloko ametoka tena huku, inacheza mpira na kwenda nje off target. Emmanuel Mwandembwa anamaliza dakika 90 za mchezo wa ligi kuu. Rais wa Yanga Engineer Hersi Said pamoja na makamu. Full time Yanga 1 Namungo 0. Hadi wakati mwingine, kwa heri.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.